Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikushukuru na kukusalimia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kuwatamie wewe ambaye umepata neema tena ya kuamka siku ya leo. Inawezekana labda unatazama hapo vipindi vyangu hivi ikiwa kwako ni mchana ama ni usiku. Kwa hiyo Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo pekee ambalo nilikuwa natamani niseme na wewe katika siku ya leo ni jambo la muhimu sana ambalo Mungu ametujalia, ametupatia nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo Mungu akubariki sana zaidi ambao umeendelea kufuatilia huduma hii. Lakini pia endelea kusubscribe katika channel hii au tumia linki kuwapostia watu wengine ili kusudi waendelee kujifunza katika TV online hii, na Mungu atakubariki sana unapofanya hivyo. Lakini pia usisahau kwamba toleo letu la sita ambalo linaitwa Kiapo cha Damu liko njiani kwa ajili ya kukufanya upate ufahamu zaidi katika mambo ya giza ambayo yako ndani ya ulimwengu wa leo, ndani ya kanisa hili tulilonalo. Basi naamini ya kwamba nimezungumza sana kwamba lazima litatoka mwezi unaoingia huu utatoka na tarehe nitaitangaza. Kwa hiyo kuna jambo tu la kipekee ambalo bado ninakuhusisha nalo kwa ajili ya kujiunga maisha nalo. Wakati tunapoenda kuiachilia albamu inahitajika iende sehemu tofauti tofauti, lakini Mungu ametoa maagizo kadha wa kadha kwamba kila mmoja atakayesimama katika kuifanikisha hii albamu, maana yake ni kwamba ataenda kupokea baraka marudufu zaidi. Mungu atakutana naye katika shida zake, katika maombi yake aliyeomba muda mrefu. Inawezekana umemwomba Mungu muda mrefu, lakini Mungu hajajibu, lakini kupitia majira ya kutoka kwa albamu hii ndipo basi Mungu anaenda kuachilia majibu yako. Kwa hiyo kabla hujafanya namna ya kupanda hiyo sadaka kwa ajili ya kusukuma hiyo albamu inapotoka iwafikie vijijini, mjini, ma TV na sehemu mbalimbali, basi unaweza ukatamka chochote hiyo sadaka yako, ndipo utaweza kuituma kupitia namba hizo zinazopita hapo, na Mungu atakubariki sana. Katika siku ya leo ninalo jambo pekee ambalo kwangu nimemshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili. Namshukuru sana Mungu kwa namna ambayo ameachilia nafasi ya kutumika. Ninamshukuru sana Mungu. Katika siku ya leo ninatamani tujifunze somo ambalo litatusaidia sana, na ninazungumzia pointi kadha wa kadha ambazo Mungu amenisaidia na ameweza kunijibu maombi yangu katika maombi niliyokuwa nikiomba. Nilikuwa naombea watu wengi ambao wamegusa maisha yangu kwenye changamoto zangu za utumishi. Nimekuwa na maombi ya watu ambao wanasimama na mimi sana katika utumishi wangu. Ninaombea watu ambao ninaongea nao kila siku, wale wanaosupport sana huduma yangu hii na wanasababisha niendelee kusonga katika wito Mungu ambao amenipatia. Kwa hiyo ina maana nimekuwa na ratiba nzuri ya kuwaombea watu kama hawa, kwa maana ni watu muhimu katika utumishi wangu, watu mbalimbali katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika wanaojiungamanisha nami katika huduma hii bila kuzingatia ya kwamba wao wako mbali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na nimeendelea kuwaombea. Lakini miongoni mwa watu ambao nimewaombea sana ni mtu ambaye aligusa maisha yangu wakati adui alikuwa amekusudia kuniua ama kuniondoa katika uso wa dunia, lakini Mungu alimtumia mtu huyo na mtu huyo akawa amesimama, na sasa nikawa nimepelekwa India kwa ajili ya matibabu. Ninamzungumzia Mheshimiwa RC, sasa sio RC tena, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ama sijajua ni msemaji kwa lugha nyingine wa Chama cha Mapinduzi, wa CCM, anahusika na mambo ya itikadi na Uadilifu wa Chama cha Mapinduzi. Ni cheo kikubwa katika nchi ya Tanzania. Makonda amefika stage hiyo kwa ghafla, nafasi ambayo wengi tulishindwa kuelewa imekuwa kwaje, lakini ndio mambo ya Mungu yanavyokuwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao kwangu nimekuwa nikiwaombea sana. Haijalishi kulikuwa na vita inaendelea, ilikuwa sio rahisi sana kuweza kumzungumzia kutokana na ulimwengu wa leo. Yaani mtu mwenye vitu ndani yake lazima anakuwa na maadui wengi sana, na uadui wake ulikuja mojawapo ni pale ambapo aligusa sana swala la kupigania watu wanaouza madawa kulevya kwa ajili ya kuwadhuru vijana mbalimbali, na aligusa pia katika masuala ya ushoga, haya masuala ya ushoga enzi hizo katika nchi ya Tanzania aligusa sana Makonda, na alikumbuka pia wajane, aliwakumbuka sana na alijaribu kusupport sana vitu kama hivyo na baadhi ya hospitali mbalimbali maeneo tofauti tofauti, na kiasi kwamba kile kitendo alichokuwa anakifanya katika utawala wake kilisababisha hata mwamko mkubwa wa mikoa mingine mbalimbali, na wao wakatamani kwamba ni heri angeliweza kuwepo katika mikoa kadhaa, akateuliwa kama kiongozi. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa sababu alifanya mambo makubwa, lakini sasa kwa sababu alikuwa anagusa nyanja za watu, hususan kwenye masuala ya madawa kulevya, hususan pia kwenye masuala ya ushoga. Kwa hiyo zilikuwa ni business za dunia hizo ambazo huwa ni jambo zito sana kudili nazo, na ukidili nazo vitu kama hivyo lazima ujikute uko kwenye challenge, na ukizuia vitu haramu kwenye ulimwengu huu lazima tu utapata changamoto za kukua uonekana kama ni mtu mtata kwenye jamii, ama unaonekana unatengenezwa kesi za uadui, unaonekana kama kuna masimango na vitu kama hivyo, lakini utagombana na watu wengi kwa sababu umegusa sehemu ya maisha ya watu ambako wanaishi na ndiyo maisha yao wanategemea. Kama ulimwengu wa leo ulivyo, watu waovu ndio wanachukua nafasi kubwa ya utawala, wamechukua nafasi kubwa. Kwa hiyo unapogusa nyanja ya madawa kulevya na ushoga na vitu vingine haramu ambavyo havihusiani na kumsaidia mwanadamu katika maisha yake, lazima uwe adui wa watu wengi. Na ndio maana hata katika si ambao tunamhubiri Kristo, unapogusa nyanja za manabii wa uongo, maana yake ni biashara ambayo imejivika vazi la kitumishi katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo ndio maana tunapata vita kubwa na tumekuwa watu ambao kidogo tuko tofauti katika utumishi wetu. Tumekuwa tukizungumza hususan kabisa kutaja majina ya watu ni vile tofauti na watu walivyozoea katika Injili. Kwa hiyo hii imekuwa ikileta vita kubwa sana, maana kusema na mtu ana kwa ana jambo linahitaji kujisacrifice. Pasipo Mungu lazima kuna jambo litaweza kutokea. Kwa hiyo Makonda aliweza kupata changamoto nyingi katika muda huo, lakini watu wakaongea vitu vingi sana, na alipokuwa amekaa kimya watu wakaombea aweze kukamatwa kama yule Sabaya. Sabaya aliwekwa ndani na akapitishwa kwenye zuruba kubwa kutokana na vitu kadha wa kadha ambavyo vilionekana kana kwamba na yeye yuko kinyume hivyo na amefanya hivyo. Sasa huyo siwezi kumwelezea sana, lakini namwelezea mtu ambaye aligusa maisha yangu kwa sehemu kubwa, na ninaamini kuwa hakuwa mtu mbaya, ni mtu mwema katika nchi ya Tanzania. Na hata kama ni mtu mbaya, lakini kwa sababu mwanadamu yeyote hakosi madhaifu, kwa sababu aliyekamilika ni Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kukamilika, ana madhaifu yake. Hata viongozi wa serikali wote hawajakamilika, hata rais mwenyewe Mama Samia na wengine hawajakamilika katika ubinadamu wao, wana madhaifu, isipokuwa kwa sababu unakuta viongozi kuna vitu vingine vinafichwa visionekane, kwa sababu kulinda status ya kiongozi, na wale ni watu wakubwa, kwa hiyo ni vigumu kama wakigundulika na madhaifu fulani ni vigumu kuweza kuyaachilia hadharani, na inakuwa ni private sana, na hutaki ukiongelea kitu kama hicho chenye kuweza kushusha status ya kiongozi mkubwa kama rais ama wabunge na mawaziri. Kwa hiyo Hata kama Makonda alionekana kwako labda na madhaifu fulani, ni ubinadamu wake uliweza kuwepo, kwa sababu naye ni binadamu. Kwa hiyo hata mimi ni binadamu, wachungaji pia ni binadamu, wana madhaifu. Duniani hakuna aliyekamilika, wote tuna madhaifu, isipokuwa tunazidiana madhaifu tofauti tofauti. Kwa hiyo aliyekamilika ni Mungu. Kwa hiyo ukikamilika wewe mwanadamu, maana yake umechukua nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu haitakuwepo tena. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu, maana yake ni kwamba hatujakamilika, sisi ni wanadamu. Kwa hiyo Makonda pamoja na yote alikuwa ni binadamu katika utawala wake, na hata sasa ameingia hapo kwa kishindo kikubwa. Ninamtukuza Mungu. Lakini kuna jambo moja ambalo ninatamani kujifunza na wewe katika kuzungumzia na kumshukuru Mungu juu ya Mheshimiwa Makonda ambaye tayari ameshapata cheo kikubwa, Mungu amemweka huko. Katika Mathayo 24 na ule mstari wa 13, maandiko matakatifu au wa 12 tuanzie hapo. Inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapungua. Ninarudia, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapungua. Sasa kwa nini? Kutokana na maasi kuongezeka katika ulimwengu, upendo wa wengi utapungua. Unapunguaje? Yaani ina maana mtu yuko tayari kuweza kumsingizia mtu kesi fulani ama ubaya fulani kwa sababu hakuna upendo. Kwa sababu kama ukiwa unampenda ndugu yako, rafiki yako, jirani yako au mtu yeyote aliyeumbwa na Mungu mwenye nafsi kama ya kwako, maana yake ni kwamba hauwezi kumuundia kesi, hauwezi kumsingizia chochote, hauwezi kumchukia ama kumsingizia jambo lolote baya, kwa sababu utakuwa na upendo na watu wengine. Kwa sababu upendo wa zamani ilikuwa si kwamba mpaka mtu unamjua. Tulipendana na ulikuwepo ubinadamu wa hali ya juu sana, na tulikuwa tunasalimiana, na hususan sisi katika malezi yetu ya Wasukuma na Tanzania kiujumla, asili ilivyokuwepo zamani, ubinadamu ulikuwepo mkubwa sana, kwamba sisi kwetu Usukumani huwezi ukafika sehemu ukasalimia na mtu dakika mbili huku unapita. Tulikuwa tunasimama, tuna stop. Tukisha stop tunaweza kusalimiana, na katika kusalimiana tulikuwa tunatafutana kujuana, wewe ni wa wapi, umezaliwa wapi, na baba yako na babu yako. Kwa tulikuwa tunapeleleza kwa kujua kwamba wewe ni ukoo wa nani, wewe ni ukoo wa mtu fulani katika salamu. Na ndivyo wanaendelea hivyo huko, japokuwa ulimwengu kadri unavyokwenda hata huko mambo yanazidi kubadilika, makabila mbalimbali yaliyoshika mila na desturi zilizo njema zenye kuweza kuleta ubinadamu wa asili ya zamani. Ulipokuwa tunaishi katika mababu, ulikuwa na ushikamano wa kibinadamu kubwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo upendo wa wengi umepoa, na leo watu wanasingiziana na watu wanaharibiana nafasi zao kwa sababu ya chuki. Chuki zimejaa, upendo umekosekana kwenye maofisi, kwenye viti vya utawala. Ndio maana unaona kama hapa baada tu ya mtu mmoja Makonda aliposimama kutetea maslahi ya vijana wasiharibiwe na madawa ya kulevya, kilichotokea ni kwamba aliweza kuingia kuchukiwa na watu wengi. Upendo waliona kama watu mbona wahudumia na kuwatetea vijana, sisi tunatafuta hela tukiwaletea haya masuala ya madawa ya kulevya na ushoga uendelee. Wewe ni kama nani? Ni kijana mdogo tu wa juzi juzi tu hapo umeingia, umepewa nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa enzi hizo alipokuwa. Kwa hiyo kulikuwepo na chuki zikiendelea. Kwa maana hii yote ni upendo umepoa, kwa sababu kama upendo utakuwepo, huwezi ukamuuzia mtoto wa mwenzako madawa ya kulevya, huwezi kumuuzia mtoto wa mwenzio ukafanya awe kahaba, uwe ufurahie ushoga na ukahaba kwenye maisha yako, kwa sababu Makonda alipigania pia katika vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye aligusa sekta muhimu ambayo inaonyesha upendo, inaonyesha mshikamano, inaonyesha huruma, ambalo ndio jambo Mungu analihitaji. Tuwe na upendo, tuwe na adili na vitu kama hivyo vya kuwahurumia watu wengine. Kwa hiyo Makonda alihusika sana katika upande wa kusaidia watu, wakina mama wajawazito, wasio maskini pale. Alifanya vitu vingi sana kiukweli, pia hata katika mji wa Dar es Salaam, na alipendwa na watu wengi. Lakini ubaya huwa una nguvu kuliko wema. Ndio maana nikakwambia ubaya Ubaya una nguvu sana, na ndio maana watu wanatafuta tu wapi upate kuanguka, wanatafuta udhaifu wako, na udhaifu kishaonekana tu, nimekwambia, yani huwa ni sehemu ya opportunity ya adui kuweza kukuangamiza. Na hata hapo kwenye nafasi ulionayo, adui tu anatafuta nafasi ya kuona udhaifu wako ili kusudi aweze kukutoa katika nafasi ulionayo, akuharibie na kukuvurugia. Kwa hiyo walipoona nafasi hiyo waliamua kuanza kumtengenezea sababu Makonda, kwa sababu alisaidia watu wengi, kwa sababu alikuwa anahurumia wakina mama wajawazito na alifanya vitu vingi Dar es Salaam hapa na akafurahiwa na watu. Sasa viongozi wengine walianza kutengeneza jealous kwamba huyu kijana mbona anakuja spidi, anakuja spidi sana na anategemea ni kitu gani. Kwa hiyo alijikuta tayari yuko na maadui wengi, na kama unavyofahamu sasa katika utawala wa Rais Magufuli, John Pombe Magufuli, ulikuwa ni utawala ambao uko na mikiki mikiki mingi, kwa sababu hata Rais Magufuli alikuwa na misimamo ya hali ya tofauti ambayo ilikuwa tofauti na marais wengine na namna ya kawaida ya marais walivyokuwa wanaendelea kutokea. Kwa hiyo Magufuli alikuja katika mfumo tofauti kabisa na watu wengi waliweza kumuona katika hali ya utofauti sana. Kwa hiyo ndio maana hata huyu Makonda alipoanza kusingiziwa vitu kadha wa kadha, kuna mambo mengi sana yalianza kumdhoofisha sasa, kwa sababu maadui waliungana kwa sehemu kubwa, na matokeo yake sasa aliona kwamba ni mara mia zaidi basi apate kupumzika. Na ninadhani kwamba hii huenda ilikuwa ni kauli ya Rais Pombe Magufuli, kwa sababu wao ndio watu maadui walitengeneza shutuma kwamba huyu kijana ndio mbona unamtazama sana, na wakazusha maneno mengi sana juu ya Makonda kwamba mbona huyu au mzungumzi sana mzee, imekuwaje? Kwa hiyo kwa sababu ya hekima ya Rais Magufuli aliweza kutumia hekima kubwa, na nadhani niliona kwamba aliona kwamba amweke pembeni kwanza ili kusudi zoruba hii ambayo inamfuata iweze kupumzika. Na wengine wakasema kwamba, nilikuwa naona vijana wanasema huyu kwa sababu baada ya John Pombe Magufuli kufa, alipokufa John Pombe Magufuli ndipo wakaanza kusema sasa huyu kwa sababu ametengeneza uadui, labda akiwa anaegemea kwa Magufuli kama ndiyo baba yake, kwamba atamshikilia, atamsimamia, atamwegemea. Sasa Magufuli amekufa, sasa huyu kijana anaenda kuangamizwa, lazima anaenda kuteketezwa na watamnyosha watu. Na ndivyo ilivyokuwa Rais Pombe Magufuli alivyokufa, na ndivyo Makonda alipata dhoruba kubwa sana ambayo tuliona hapa, ikapelekea kwamba watu wanatengeneza kesi mbalimbali, kesi za jinai ambazo zilikuwa zinamhitaji sasa kumfanya Makonda aweze kuwekwa ndani. Kiukweli ndani ya moyo wangu nilikuwa naumia sana na nilikuwa naomba sana, na watu walipokuwa wakiona nikiposti katika peji zangu mbalimbali nikimwombea huyu kiongozi kwa kuona kwamba mbona huyu ni mtu mwema, amegusa tu sehemu nyanja za biashara za watu, na hii ni chuki, upendo kwa watu umepoa, haupo katika nchi ya Tanzania. Tayari walikuwa wameshakuwa hamna upendo tena, wana wivu na nafasi aliyonayo na wana wivu na nafasi ambayo anaifanya. Kwa hiyo ilifikia hatua kiukweli wakaanza kumtengenezea jinasi za kumpeleka wapi? Kumpeleka jela ili akafie kule, wamtengenezee kesi mbalimbali mbalimbali, na walijitahidi sana. Lakini ngoja nikwambie, Makonda kiukweli ni jasiri sana, kama ulivyoona ule wimbo ambao niliuimba pale, ulikuwa ni wimbo ambao unamaanisha unajua sisi ni watumishi wa Mungu, tunaweza kuona katika ulimwengu wa roho mtu alivyo ndani yake vizuri, na tuna roho wa Mungu anaweza kutuonyesha watu sahihi. Ameelewa vizuri. Kwa hiyo Makonda ndani yake ana ujasiri, haijalishi kwamba imani yake ni nini, lakini ni Mkristo na namjua Mungu pia na hofu ya Mungu pia, na nimekwambia ubinadamu wewe uachilie, udhaifu wa mwanadamu uachilie mbali. Tunajifunza kupitia mazuri kwa watu, hatujifunzi kupitia mabaya. Lakini pia kwa watu wabaya huwezi ukajifunza jambo jema kwa mtu mbaya, kwa sababu ndani ya mtu mbaya inatoka mambo mabaya. Kwa hiyo ndani ya mtu mzuri kunatoka mambo mazuri. Kwa hiyo lazima uelewe hivyo. Huwezi ukajifunza kitu kwa mtu mbaya. Huwezi ukajifunza kitu cha kiroho kwa mtu mbaya. Huwezi ukajifunza kitu kikakusaidia. Kwa hiyo najua Makonda ni mtu mzuri, mtu mwema, japokuwa ana madhaifu yake. Kwa hiyo tunajifunza, ana ujasiri mkubwa sana wa kuyastahimili mambo Na ndivyo kiongozi anatakiwa kuwa, ni mtu ambaye anastahimili, na ndio tumeona kwamba baada ya dhoruba kutokea kwake aliendelea kustahimili. Maanake ilivyokuwa inaonyesha kabisa kesi zilivyokuwa zinalindima zilikuwa zinaonyesha kabisa kwenda kumwangusha na kumweka ndani au kumchafulia satati yake ambayo itamfanya awe na mwisho mbaya, ya ile CV yake ipotee kabisa moja kwa moja. Lakini aliweza kustahimili, na kwa sababu ni jasiri na najiamini, na alikuwa ananifurahisha posti zake ambazo alikuwa na posti kuonyesha kuwa bado yuko ana nguvu na energy, na tena anaendelea kuwa na amani tu akiwa na familia yake, na alikuwa anafanya ziara. Kwa hiyo kesi zilikuwa zinaundwa nyingi, lakini mwisho wa siku Makonda aliendelea kustahimili, na kesi zile zilionekana kwamba hazina mashiko kwenye mahakama, zikaonekana mashiko, na tulikuwa tunamwombea watu wengi, na mimi ninamwombea pia huyu kiongozi, na imani atafika mbali sana, kwa sababu ana kitu, ni genius, ni mtu ambaye kidogo nikisema genius ni mtu ambaye ana kipawa ndani yake cha uongozi na karama na yani hata elimu yake ambayo watu wanaweza kaizungumzia, elimu yake ni ndogo, amefoji vyeti vyote zile namna ya ni jila za adui tu. Unajua, ngoja nikwambie, uongozi ni karama, uongozi ni kipawa, uongozi ni kipawa, uongozi sio elimu, uongozi sio elimu, uongozi ni kipawa. Yaani kama hauna kipawa cha uongozi, ukiingia kwenye madaraka na usomi wako utavuruga tu nchi na watu watashindwa kukuelewa. Na ndio maana Magufuli ukimwangalia pale alikuwa na kipawa ndani yake, pamoja na kisomo alichokuwa nacho na usomi alikuwa nao, lakini alikuwa na kipawa ndani yake, ana karama kubwa ya kwa encourage watu na raia na jamii yake yote. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Makonda alikuwa na vitu kama hivyo. Sasa ina maana nazungumzia upendo. Upendo ndani ya Makonda anao. Lazima tuzungumzie, tuangalie watu wangapi, watu maelfu na maelfu katika jiji la Dar es Salaam, vijana aliyosaidia ni wengi sana. Kwa mimi ambaye nimepata nafasi ya kutulia na kukaa na Makonda kwa nafasi kadha wa kadha ambazo amenisaidia, amenipatia nafasi ya kuongea naye vitu vingi kadha wa kadha na kuniambia vingi ambavyo mimi sivijui na vya kwake kunieleza labda vinavyosibu maisha ya utumishi wake wa kiserikali. Kwa hiyo tunaona kwamba Makonda ana moyo wa kusaidia, ana moyo wa kusaidia. Yaani tumeona vitu hivyo. Sio mimi tu aliyesaidia. Yaani kama tungepata nafasi ya kwenda kutafuta watu ambao wameguswa na Makonda, hata katika utawala wa kuwa mkuu wa mkoa, amegusa jamii. Hakusaidia tu kwamba ni mkuu wa mkoa anaangalia systems yenu, lakini nje na uongozi wa mkuu wa mkoa aliofanya ni kuhudumia watu wa chini ambao haihusiani na masuala ya ukuu wa mkoa. Kwa hiyo anatumia advantage kama yeye anahusika katika jamii yake kuisaidia. Kwa hiyo ndio nazungumzia hivyo, ila tu ubaya una nguvu kuliko wema. Watu wanaangalia mabaya, hawaangalii yale mazuri aliyokuwa anafanya. Na ndivyo ilivyo Watanzania, asilimia kubwa wanafiki sana. Yaani wako tayari kushikilia madhaifu ya mtu mawili matatu yakafuta uzuri wote aliyofanya. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyokuwa kwa Makonda. Lakini nataka nikwambie, kasapoti watu wengi, kasaidia watu wengi, na ni mpiganiaji haki ya watu wengine kwa kuwasaidia kwa nafasi zake. Umeelewa vizuri? Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo ndani ya Makonda anasema Biblia inazungumzia hapa jambo moja katika mstari wa 12 inaelezea kwamba na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Tunaona viongozi wengi wa serikali ya nchi ya Tanzania na sehemu nyingine mbalimbali ya mataifa hawana upendo. Hawana upendo wa kuweza kusaidia watu wengine. Wana ubinafsi wao wenyewe binafsi. Yaani wanajichukua wabunge, mawaziri. Ni mawaziri wangapi ambao hawasaidii hata jamii, hawawasikilizi watu. Na ni wabunge wakubwa, hatuwaoni wakifanya mambo makubwa. Wapo tu kwa sababu tu ni wabunge, wapo tu kwa sababu ni mawaziri, hawagusi nyanja za watu wengine. Yaani wao kama ni kuhusika, wanaweza wakahusika tu kwenye nafasi zao za waziri, lakini hawagusi nje na mwongozo wao wa waziri, hawagusi watu wengine, jamii ya hali ya chini ambayo inapaswa kufanywa na kila kiongozi wa nchi ama kila madaraka, sehemu ya kiti ambacho mtu amepewa. Ni nafasi ya kila mtu kugusa jamii, kwa sababu unapokuwa kiongozi umepewa nafasi ya kugusa jamii.
Inayokuzunguka, si katika sekta tu ya kuongoza kile unachokifanya, ila sekta unayoiongoza kama haitaleta matunda ya kugusa jamii ya mtu mwingine haitakuwa na maana kwako. Kwa hiyo nimeona Makonda, namzungumzia kwa sababu mimi nimemfahamu na nimekaa naye na si kwamba namzungumzia kwa sababu alinisaidia, hapana, ila nina imani kwamba hata wewe unayetazama hapo unaweza ukawa na jirasi zako tu, unaweza ukawa labda na wivu wako tu, unaweza ukawa tu na mambo yako ya huruka ya wanasiasa na mambo yako ya kutokufahamu labda au roho wa shetani, lakini naamini ukweli unaujua kwamba Makonda ni mtu sahihi katika uongozi wa section ya kuwasaidia watu. Amegusa nyanja nyingi sana. Tuache tu ile zile jirasi, ukweli unaofahamu na utabaki pale pale. Ukweli wa Mungu unabaki pale pale, na mimi ni mtu wa kusimamia ukweli, na mtu mkweli ni mkweli tu. Makonda ni mtu sahihi sana. Nataka nizungumze hili Watanzania mpate kuelewa. Simsemei kusema wananisaidia, ila katika macho ya rohoni ukipiga kura watu wa Mungu wanaoweza kukuelekeza juu ya nafsi ya huyu mtu, nataka nikwambie utakutana kwamba kura nyingi zinamwendea Makonda. Kwa nini? Ni mtu jasiri, lakini pia ni mbunifu, lakini pia ana uwezo wa kushawishi kutengeneza mambo yakakubalika. Nimezungumza achana na udhaifu. Ukikuta watu wanampigia kura utakuta zinamwangukia Makonda sana. Achilia zile firigiso zilizofanyika kule, sijui imekwenda imerudi ubunge, sijui imekwenda wapi, kule alipoenda kule akagombea. Hizo ni firigiso, ndio maana nakwambia zilianzia katika kugusa nyanja za madawa ya kulevya na masuala ya ushoga na mambo mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa na vita kubwa, na ndio maana Rais Magufuli ilibidi tu amweke pembeni kwanza. Hebu tulia kwanza hapa, acha upepo upite, kwa sababu mimi najua majira yako yatafika. Umeelewa vizuri, na nina imani kwamba wewe unayemtazama unaelewa habari ya Makonda. Makonda ni mtu sahihi, ana uwezo wa kuongoza nafasi kwa ajili ya watu wengine. Na mimi kiukweli ninavyoombea kwake, kwa sababu upendo uko ndani yake. Na kwa sababu ni kijana, kadri siku zinavyokwenda anaelekea, anakuwa. Na sasa hivi ukimwangalia, tunamshukuru Mungu kwamba amepata hii nafasi. Ukiangalia hata namna ya speech zake unaona amekuwa kiakili zaidi, tofauti na vile ilivyokuwa alikuwa. Yaani kadri siku mtu anavyokwenda anazidi kupanuka kutokana na nafasi ambayo anaipata. Kwa hiyo Makonda sasa hivi si kama Makonda yule tena, yaani ana uwezo mkubwa wa fikra, wa kufikiria, na namna speech zake zimekaa kiuongozi zaidi, zimekaa kiutu uzima zaidi katika swala la uongozi katika nafasi ambayo Mungu amempatia Makonda. Kwa hiyo tuseme hivyo, hata chama cha CCM hakija kurupuka kuweza kumweka kwenye nafasi hiyo ambayo wamemweka, kwa sababu kiukweli ukitazama chama cha serikali cha CCM, utakuja kuona kwamba kilikuwa kana kwamba kuna utata fulani wa hiki chama. Sasa Makonda hawajakurupuka kumweka pale, na ndio maana baada ya kumweka pale Makonda ni kana kwamba wametibua maji, wametibua kisima, mitandao imechafuka. Kwa hiyo Makonda ni mtu sahihi kabisa, CCM wamemweka hapo, ni mtu sahihi kupita maelezo. Na mimi sio mwanasiasa, na watu wengine wameendelea kuzungumza kwamba mimi labda nimeongwa pesa kuzungumzia sana serikali. Ninazungumzia serikali kwa sababu hata kama kuna mambo kinyume yanatendeka, labda wewe ambaye unayaona yako kinyume, unaona kwenye CCM yako kinyume, lakini nimejaribu kuzungumza jambo moja katika harakati, na Roho wa Mungu ameniambia sana kuzungumzia katika muda huu kuhusiana na serikali na mambo ya kidini, mambo ya kumjua Mungu. Na nataka nizungumze masuala ya dini pamoja, yani imani na serikali. Nimesema kwamba watu wa serikali na kiongozi na utawala wa serikali na imani wa Kristo na wachungaji. Nimezungumza kitu kimoja. Ukiona nazungumzia sana swala la serikali, si kwamba nafurahia yale yanayoendelea kutendeka, baadhi ya mambo ambayo tunayaona sio mazuri katika uongozi unaoendelea katika nchi ya Tanzania. Sifurahii kuona mabaya yakitokea, watu kuonewa, watu kutendewa mabaya. Sasa nimezungumza hivi, ninamaanisha kwamba jicho la kanisa tumepoteza dira, tumepoteza mwelekeo kiasi kwamba tunashindwa kuwaamsha watu kwamba yote ambayo yametabiriwa katika Biblia yatatimilika. Biblia inasema katika Mathayo kwamba Hata mbingu, yani kizazi hiki hakitapita kamwe mpaka haya yote yafanye nini? Yatimilike. Kwa nini? Ina maana yasipotokea mabadiliko katika nchi ya Tanzania, kwa sababu Tanzania iko ndani ya dunia. Kwa hiyo Mungu ana ratiba ya mambo ambayo yatasababisha Tanzania ionyeshe kwamba tuko mwisho wa ulimwengu, ndiyo yatakayosababisha kumleta Yesu duniani. Kwa hiyo jicho la kanisa ni kutazama matukio ambayo yanaendana sambamba na mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo mabaya kwenye serikali hayatazuilika, mabaya kwenye chama cha CCM hayatazuilika. Na ninataka niwaambie kwamba hata kama mtasema kwamba tuchukue chama kipya, chama cha wapinzani ambacho tunakipenda, hata hiki chama cha Chadema. Mimi sina chama chochote na mimi sio mwana CCM, mimi sio mwana Chadema. Mimi ni mtumishi wa Mungu kabisa peke yangu tu, na kawaida ya mtumishi wa Mungu yeye ni kuombea nani atachaguliwa na Mungu. Kwa hiyo hata kama nimewazungumza na wachungaji na nimesema sana kwenye mikutano yangu, nimezungumza hivi, hata kama si tutaomba. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akasema lazima chama cha CCM king'olewe, kitolewe madarakani, maana kinatengeneza ugaidi, kinatengeneza vitu fulani. Nikamwambia kwamba hata kiking'olewa, kikaondolewa, mkawapatia labda Chadema, mkizani kwamba watatuliza amani. Ninazungumza na Watanzania, nazungumza na watu wa kanisa, nazungumza na wachungaji na maaskofu. Sikilizeni, acheni kupoteza dira ya kanisa na ya washirika. Ninazungumza na waimani ya Wakristo na wachungaji na maaskofu na hata Waislamu. Ninaomba mnielewe kitu kimoja. Uking'ang'ana kukitoa chama cha CCM kwenye madaraka, maana yake wewe kama mtumishi wa Mungu umepoteza dira. Yaani ukianza kupambana ukiondoa chama cha CCM madarakani, huelewi maana ya Biblia. Biblia inazungumza katika majira tuliyonayo, haijalishi tutakitoa chama cha CCM tuweke chama cha Chadema. Yale ambayo yametabiriwa mabaya ambayo mnayaona kwenye chama cha CCM kwamba labda hayatakuwepo, mnaona kwamba chama cha CCM hakitakuwa na maana. Nimezungumza na watu hapa wanielewi, wanadhania kwamba mimi nimeongwa kuzungumzia chama cha CCM ama kuanza kuzungumzia kupamba serikali. Nisikilize nikwambie, mabaya yataendelea. Biblia inasema kizazi hiki hakitapita, yote yatimie. Mambo gani? Kuna mambo yatatimia mabaya, unyanyasaji, haki itapotea. Yaani hata tukimpa Tundu Lissu, sijui Tundu Lissu Yurisu akakaa kwenye kile kiti, tukasema kwamba sasa tumetawaliwa na chama pinzani. Nataka nikwambie tena, mnaweza mkashangaa mkaona ndio mabaya na mabaya na mauaji na mauaji na haki itatoweka. Kwa nini? Kwa sababu iliandikwa. Iliandikwa kwa sababu gani? Yote yatatimia, kwamba watakaposema kuna amani, lakini ghafla uharibifu unafanya nini? Unakuja. Kwa hiyo jicho la kanisa lazima lisiangalie serikali inafanya nini, lisiangalie CCM labda tuiondoe madarakani ndio tulete chama kingine kipya. Lazima jicho la kanisa libaki kwenye target moja ya Kristo iliyozungumza uovu utaendelea sana sana, na atakayekuja kusimamisha uovu ni Kristo. Kwa hiyo kanisa halina haja ya kuanza kushadadia chama. Mchungaji huna haja ya kushadadia siasa. Mchungaji huna haja ya kuanza kupambana nani akae na nani asikae. Kwa hiyo lazima ujaribu kuelewa wewe kama Mkristo, jaribu kuelewa kwamba hakuna haja ya kuhangaika nani akae kwenye kiti cha utawala, ni CCM ama ni Chadema. Wote hao wako kwenye ratiba ya mbinguni. Kwa hiyo nikizungumzia hata swala la Chadema, Chadema Mungu ameratibu kwamba kutakuwepo na chama pinzani ambacho kitakuwepo, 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 kitakuwepo. Kwa hiyo ina maana hiyo sio sababu kwamba Mungu hajui kwamba kuna Chadema. Mungu anajua ratiba zote, na sisi hatujui kama Chadema itaingia mwaka gani kwenye utawala, kwa sababu Mungu akiliamua jambo kwamba nataka sasa chama pinzani kiingie kwenye madaraka na kitakuwa na maana hii katika ratiba za Mungu, utashangaa Chadema itapenya kwa wepesi kupita maelezo. Hapata kuwepo na ugumu, kwa sababu mbingu zitaratibu, kwa sababu uongozi wa ulimwengu, uongozi wa utawala uko kwenye ufunuo kwamba ndio utakaosababisha kuileta dunia mpya, New World Order, ambayo ndio dunia mpya. Kwa hiyo ina maana lazima kuwepo na dunia mpya, sheria mpya, Ambayo sasa hizo sheria mpya ni muunganiko wa dunia, wa mataifa na utawala wote. Serikali ya kidunia itabadilika mifumo yake. Kwa hiyo hapata kuwepo na afadhali kwamba Chadema akikaa Tanzania itakuwa salama zaidi, CCM ikitoka Tanzania hivi. Kwa hiyo ninazungumza na kanisa, tusihangaike na masuala ya siasa na serikali kwamba Samia amefanya hiki, kwamba Magufuli alikuwa na dikteta. Kanisa, msipoteze jicho la kanisa, msiharibu waumini, mnawapotosha. Nimezungumza haya mambo sana na hamnielewi, mnadhani kwamba mimi nimeongwa pesa. Ninazungumza hivi, ubaya utaendelea, uovu utaendelea, na uovu ukitokea ulitabiriwa. Nikazungumza mfano juu ya Mwakipesile, nikazungumza swala la Mwakipesile kuwekwa ndani ni maswala yaliyoandikwa katika Biblia. Neno la Mungu linasema kwamba tunapoliona mmepewa si kumwamini Kristo tu, bali kuteswa kwa ajili yake. Kwa nini? Maana yake kwamba jukumu la Mkristo lazima ajue kwamba atakapoona yeye ndio anasimamia haki, anasimamia Biblia. Kwa hiyo asichukie mateso, kwa sababu neno ukisoma pale inasema furahi kuteswa kwa ajili ya Kristo. Sasa hata kama Tanzania itageuka, serikali itapinduka kutesa kwako, lakini kama unateswa kwa Kristo usilalamike. Ndio maana nikawaambia katika kanisa la Mwakipesile linaitwa Kikosi Kazi, nikawaambia wasianze kupambana, mwachieni, mwachieni. Maana yake Mungu ameruhusu Mwakipesile awekwe ndani ili unabii wake utimie. Kama alisimamia Biblia na yeye anasema anamhubiri Kristo, na gharama ya kumhubiri Kristo ni hiyo. Huwezi ukatoka katika jambo ambalo Mungu aliliandika kwamba mtachukiwa na ulimwengu. Sasa ninyi, nikazungumza na wale ambao waumini waliobakia kwa Mwakipesile, haina haja ya kushadadia kwamba tuseme mtoeni, mmemuonea, mmemfanya nini. Ndio, ni kweli kwamba hayo yanatokea, tunayaona yanatokea, lakini jambo ambalo lililopo lazima tuwe na jicho la kanisa kwamba haya yataendelea sana, mabaya yataendelea sana kwenye ulimwengu, ubaya utaendelea, uovu, haki itapotea sana. Kila mtu atasimama kwa nafasi yake, na hii serikali itabadilika, itakuwa serikali moja ambayo ndio Biblia inaelezea. Kwa hiyo hata kama tunakemea maovu, lakini sio kwamba tunasema kulazimisha yaishe, hayataisha. Tunakemea kama kuwaamsha watu, tunakemea kama kuonyesha watu. Kwa hiyo hatulazimishi watu tii, hatulazimishi. Kwa mfano kama manabii, hatulazimishi manabii waweze kutii kuacha, hapana, ila tunakemea, kuwaambia. Tunapokemea ni kuwaambia. Unajua kukemea sio kukemea kama watu wanavyofikiria kukemea. Biblia inaposema kemea dhambi, maana yake tunakemea sio kwamba iishe kwenye dunia hii. Dhambi itaendelea sana kwa sababu kumeshatengenezwa njia mbili kati ya kwenda mbinguni na kwenda kwenye moto. Kwa hiyo lazima ifikie hatua hizo njia tuzipitie, na watu wa kwenda motoni watapatikana na watu wa kwenda mbinguni watapatikana. Kwa hiyo tunapokemea dhambi tunakemea, lakini si kumlazimisha mtu aache anachokifanya. Kwa hiyo tunamwambia mtu achague. Huko ndio kukemea, kumuonyesha ubaya, kumwambia hiki unachokifanya sio kizuri. Na tunapokemea kwa mtu mmoja binafsi, tunapomfesi, tunakemea pia walio nyuma yake ili waone ubaya na wao wataposikia waweze kuchagua njia. Lakini wakiona kwamba tunachokiongelea, tunachokemea, tunachokiongelea, tunachokifunua ni kitu cha uovu, cha ujinga, basi watafata wanayoyafuata. Kwa hiyo kanisa, msipoteze dira, msianze kudili na serikali, msianze kupambana na serikali, msijifanye nyinyi ni wapambanaji, ni kama wanasiasa, ni kama ninyi ndio mnataka kubadilisha mfumo wa Biblia unavyokwenda. Kwa tunapofanya hivyo ni kama kutimiza wajibu wa jinsi kwamba tumeambiwa tuwaambie watu makosa yao na dhambi zao. Umeelewa? Ni kuwaambia. Umeelewa? Kwa maana tusipowaambia tutadaiwa. Biblia inasema piga kelele usiache, uwaambie watu makosa yao na dhambi yao. Maanake kuwaambia sio kuwaambia, yani kuwalazimisha sasa kwamba ni sheria, tumesema ni sheria, acha acha acha. Hapana, hatuna maana hiyo. Biblia inatuambia tuwaambie, lakini wanapotusikia na wasifanye ni shauri yao. Kwa hiyo hata serikali tunapodili nayo tunawaambia, na ndio maana hata mimi mwenyewe huwaga nawaambia Na nina mambo mengi ambayo nimezungumza na Rais Samia, ambayo nimezungumza kwenye huduma yangu, kwenye huduma yangu. Ninaomba muelewe vizuri sana. Kwa hiyo kanisa, msipoteze mwelekeo. Nimeona maaskofu kadhaa wanazungumzia masuala ya bandari. Ninyi maaskofu mnakaa chini mnaanza kuzungumzia masuala ya bandari. Yaani ngoja nikwambie kila kinachoendelea kwenye utawala wa Tanzania. Ukizungumza la bandari kwamba bandari hiyo hatutaki mkataba huo, sikiliza wewe mchungaji na wewe askofu. Naomba niwaeleze kitu. Naona mnaweza mkaniona mimi ni adui. Masuala ya uongozi wa serikali yote kama ya Samia akafanya kuuza Tanzania, kuuza bandari, kanisa, kazi ya kanisa ni kumwombea mtawala. Kazi ya kanisa ni kumwambia kwamba hiki sicho bwana, lakini sio kuweka sheria kwamba hiki hatutaki, hiki hapana. Nyinyi msipingane na mbingu, kwa sababu marais na viongozi watasababisha ukamilifu wa unabii wa Kristo. Kwa hiyo ina maana serikali zitaungana. Biblia inasema wakati utakapofika uongozi utabadilika. Serikali za dunia zitaungana. Kutakuwa na sura moja, kutakuwa na sheria moja, kutakuwa na dini moja, kutakuwa na kila kitu kitakuwa katika mfumo wa usawa. Kwa lazima muelewe, ninazungumza na maaskofu, ninazungumza na watumishi mbalimbali, muweze kuelewa kanisa, msipoteze mwelekeo. Target yenu ni kuwaamsha waumini kwamba tuko kwenye alama gani ya kuingia mwisho wa wakati. Tunatakiwa kudili kuyaona mabadiliko. Unafikiri kwamba Samia akiamua kufanya jambo fulani utalizuia? Utanyanyuka wewe askofu ufike kule uanze kumpiga Samia, usifanye. Kwa hiyo ninaomba kanisa msianze kudili na serikali kwamba chama kipi kiingia kwenye madaraka na chama kipi kisiwepo kwenye madaraka. Amani haitaendelea Tanzania mpaka mwisho, kwa sababu maandiko yanaeleza kwamba uharibifu utaongezeka, uasi utaongezeka. Tena wasemapo kuna amani, ndipo uharibifu unakuja ghafla. Sasa ninyi mnaopambana kusema Chadema waingie, CCM watoke, nasema kwamba hiyo sio dira ya kanisa. Nazungumza na makanisa na maaskofu mbalimbali kama mtumishi wa Mungu, msianze kupambana na serikali. Msipambane na serikali. Serikali ipo kwa ajili ya kutimiza unabii. Kinachotakiwa kama kanisa ni kuonyesha uovu, kwamba huu uovu unaashiria kitu fulani. Uovu huu unaoonekana kwenye, labda uonyeshe kwamba serikali ya Samia imetenda uovu fulani. Haya yote ni maashirio 1, 2, 3. Neno la Mungu linatuhusia kwamba kama kuna jambo la kulikumbusha kanisa kwamba kila muumini anatakiwa kujua kwamba kuna mwisho wa dunia. Na mwisho wa dunia hautakuja bila mambo kadha wa kadha kuonekana kwenye macho yetu. Biblia inasema mengine mtasikia lakini hamtayaona. Mtasikia habari ya vita, mafarakano, amani itatoweka, mavita, mauaji, kumwaga damu, haki itapotea. Marais wataamua kinyume. Kwa hiyo hakuna atakayeenda kinyume na neno la Mungu. Manabii wengi wa uongo watatokea. Kwa hiyo yote hayo yapo, tunapokemea si kwa ajili ya kuweza kusema msifanye. Jukumu letu ni kuzungumuza na sio kulazimisha wafate unachotaka wewe. Injili ni hiari, injili ni uamuzi wa mtu. Kwa hiyo nizungumze hivi watumishi wa Mungu, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili tu ya kuzaliwa Tanzania, kwa sababu Kristo pamoja na yote ameturuhusia marais wetu hawa. Bado ninaona ni ratiba ya Mungu ameendelea kuiweka, na ninachorudia kuzungumza kwamba Watanzania na wa maaskofu, rudini kwenye target ya Biblia. Maaskofu ninawaona kabisa ambao mnasema ni wasomi vizuri wa Biblia, ni wasomi madigrii na madiploma ya mababu. Naomba msipoteze waumini, msipoteze dira ya Injili, msipoteze target ya Biblia. Tuko safarini na tunaelekea mwisho. Target ya kanisa muda huu ni kuamsha silaha, ni kuamsha upanga, upanga wa kuamsha watu, kuwaambia tuko wapi. Swala la kanisa muda huu sio la kwenda kuisakama serikali.
Swala la kanisa muda huu, unapopeleka ujumbe kwa ajili ya serikali, eleza hatima. Kama ni kuiambia serikali kwamba mama, hapo unakosea, ni kueleza kutokana na neno. Hatuwezi kwenda kumwambia mama atengeneza amekosea sehemu fulani Samia, kuisawazisha serikali, tukaongea kwa maneno yetu protocol, lakini lazima tuongee kwake kwa kuonyesha pia mama kuna jambo hili linaweza likatokea. Na ndio maana nilipokuwa nazungumza kipindi fulani kwamba mnaporuhusu mambo kama haya yatokee, nchi yetu itaanza kupigwa, kuna madhara yanaanza kutokea. Mungu anaweza akaruhusu matone ya hasira yakaanzia hapa, kama unavyoona katika nchi za mbalimbali. Nilizungumza na Mama Samia, nilizungumza. Umeona vizuri. Kwa hiyo tunapoenda kuzungumza habari ya serikali, tunazungumzia kwa niaba ya maelekezo ya Biblia. Unajua kwa nini serikali inashindwa kuwaelewa watu wengi na wahubiri watu wengi? Wahubiri wengi hawaeleweki kwa sababu unakuta wanahisi kuwa tunakemea haya ili kusudi yasije yakaendelea. Umeelewa vizuri? Lakini neno la Mungu linatuambia tunatakiwa kuwaonyesha kwamba jamani, haya yalitabiriwa kuna watu ambao watayatimiza. Ni watu watatimiza, viongozi watatimiza, wabunge watatimiza, wenyekiti watatimiza, watu wa binafsi watayatimiza haya, hayatazuilika. Tunaongea ili watu waelewe. Kwa hiyo ninazungumza sana juu ya kuelewa, juu ya mimi pia kama mtumishi wa Mungu niliyepo katika nchi ya Tanzania. Ninaungana na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wanauonyesha ulimwengu tulipofika. Kama kuna jukumu la kanisa ni kuonyesha muumini mmoja mmoja ajue kuna siku ya hukumu, yani kukaribia, mambo yote yatawekwa pale. Kwa hiyo tukiwaonyesha waumini swala hili, ili linatusababisha sisi waumini mmoja mmoja kuiogopa siku ya hukumu na kujitahidi kuwa wema. Lakini leo hatuwaonyeshi waumini kwamba hatujitahidi kuwafunulia kwamba kuna moja, mbili, tatu, tunakaribia kitu fulani, tunakaribia kwenye mtihani wetu. Magufuli amepita, lakini yeye anasubiria mtihani siku ya mwisho. Amepita. Kama unaona wewe umepita, yani hapa kila mmoja duniani hapa yupo kwa ajili ya kufanya mtihani. Yupo kwa ajili ya kufanya mtihani. Nafasi ya kufanya mtihani kila mmoja amepewa na atapita. Hata wewe kiongozi utapita. Kwa hiyo hapa tupo, wamepita wangapi? Mkapa amepita, amefanya mtihani wake. Kama alitumikia vyema, muda unafika siku ya parapanda atafufuliwa kwa ajili ya kujibu mashtaka. Kwa hiyo katika siku ya kujibu mashtaka, kila mmoja hapa ataitwa sasa kujibu nafasi alionayo. Ulifanyaje duniani? Ulifanyaje duniani? Ulifanyaje? Kwa hiyo tunatakiwa kujua kama amepita Magufuli, amepita Mkapa, amepita sijui Nyerere, wamepita hao, walikuwa na nafasi ya kufanya kila kitu. Kama wamepita, utapita na wewe. Wakina Michael Jackson wamepita, kina Lucky Dube wamepita, kina Bob Marley wamepita. Nazungumzia watu ambao walikuwa na mata kwenye jamii. Kwa hiyo lazima kanisa liwe na sura moja. Tunaporudi kwenye injili ya kweli ni kuwaonyesha watu tumekaribia wapi, na vitu vinavyotuonyesha kwamba tumekaribia wapi ni vitu gani. Hivyo ndivyo tunatakiwa tuwaambie watu. Maana Kristo anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwafundisha na kuwabatiza. Maana mimi nitafanyaje? Naenda kwa Baba, nitarudi tena ili nifanye nini? Niwachukue. Maana lazima tuwaonyeshe kwamba watu, Yesu anakuja, lakini alitoa ishara ya kwamba akikaribia kurudi kutatokea moja, serikalini kutatokea, kanisani kutatokea. Hiyo ndio target ya injili. Sasa tumekuwepo wachungaji na wahubiri, tumeanza kuhubiri, hatujui msingi wa Biblia, hatujui msingi wa injili. Na ndio maana hata kama tunapofundisha, tunafundisha hatujui msingi wa injili ni nini. Mafundisho yetu yamejaa kutupumbaza. Na ndio maana leo tunaigeukia serikali, tunashambulia. Tunageukiana wabunge na nini, tunasema wewe wewe wewe.
Ukiona mimi nazungumza habari ya Mwamposa, sizungumzi Mwamposa kwamba we ni adui yangu. Sio adui. Ndio maana kwenye nyimbo zangu nasema sina uadui na mtu. Kwa mfano kama ule wimbo unaozungumza, ninaongea ninarudia, Mwamposa, wajieni watu wa mwabudu Mungu wa kweli, nimehubiri ninarudia, yeni manabii msikie, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli, wachieni watu wamwabudu Mungu wa kweli. Sasa ninazungumza, sina uadui na mtu. Kazi yangu ni kumwambia Bwana, unachokifanya sicho kinatimiza unabii. Kwa hiyo kama uko tayari kuishi katika ujiteue kutimiza unabii mbaya, ni kazi kwako Mwamposa, ndicho nilichokifanya. Kazi kwako Yodevi, ndicho nilichokifanya. Nikamwambia Yodevi, usishiriki, hili ni jina hili ni kukufuru. Nikamwambia Mwamposa, ibada kama ibada, badilisha, badilisha, rudi kwenye Injili 1, 2, sura ya Injili ya Yesu Kristo. Maana yake tutakaporudi kwenye Injili ya Kristo hatutadili na siasa. Maana siasa ni mpango wa shetani. Na nimerudia, nimezungumza sana. Siasa ilianza na shetani kule mbinguni. Siasa alianzisha shetani. Mungu hakuanzisha siasa. Mungu hana siasa. Mungu hana vyama vingi. Shetani ndio alianzisha vyama kule mbinguni. Yaani baada ya uasi wake akaamua kutafuta watu, ufalme wake. Akaona sasa hapa nifanyaje? Akaanza kushawishi malaika, wakakubali wengine, wengine wakakataa. Wakasema sisi tunakaa upande wa Mungu. Akapata serusi moja ya malaika, mabilioni na mabilioni. Mabilioni na mabilioni ya malaika akawapata. Tayari pale kukatengenezwa siasa, na siasa alianzisha hiyo. Na ndio maana alipotupwa hapa alitoka kule duniani na theluthi ya malaika, mabilioni na mabilioni wako hapa duniani. Na ndio amekuja akaanza kutengeneza, kutenganisha tena ule ule mfumo. Ndio maana leo tunaona hata hapa Tanzania tuna vyama vingi. Tuna Chadema, sijui UD, UDC, UB, UDP, sijui tuna Chadema, sijui tuna CCM. Na kila mmoja anasema huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. Ni ile ile system ya shetani kutupeleka wapi? Kuzimu. Kutufanya tusiwe wamoja, kwa sababu jengo la Mungu alilokuwa nalo toka mwanzo ni umoja. Aliyekuja kutengeneza vyama vingi ni shetani. Sasa mpango wa kusema nani chama kipi kizuri, nani chama hiki kizuri, wewe mtu wa Mungu hakuhitaji. Ndio maana nikasema wewe unapokuwa umempokea Yesu kuwa Kristo na Mwokozi wa maisha yako, siasa ya nini? Ya kusema chama hiki ndicho kiwe siasa. Wewe mchungaji na siasa wapi na wapi? Maji na mafuta haviwezi kukaa pamoja. Haviwezi. Haviwezi. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wakaambiwa, Yesu akawaambia, acheni vyote mnifate, na wafanye, nataka mnifanye. Kina Petro, nifanye kuwa wavuvi wa watu. Tumeitwa kuwa wavuvi wa watu automatic. Wewe na siasa wapi na wapi? Unamsingizia Danieli sijui alienda wapi, alienda wapi. Sikiliza, karne ya kipindi cha Danieli sio karne ya kipindi cha utume. Unajua watu wanachanganya mada hapa. Wanachanganya mada. Wanachanganya mada. Tunajifunza kwa mitume. Mitume 12 waliitwa. Kanisa limejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Wewe mchungaji na siasa wapi na wapi? Ninazungumza na wachungaji wana siasa. Toka lini mna siasa? Maanake siasa ni masuala ya propaganda. Siasa ni mchezo ambao umeanzishwa, ni propaganda. Ni kuahidi vitu sometimes usipovitekeleza. Umeelewa? Kwa hiyo jaribu kuelewa, uelewe unapoitwa kuwa mtumishi wa Mungu unaacha vingine. Unaitwa kwa ajili ya kufanya nini? Kuwa mvuvi wa watu. Wanafunzi wakamuuliza, tumeacha vyote Yesu, tutapata nini? Tutapata kitu gani? Yesu akasema, mtapata hapa, lakini duniani, mbinguni mtapata mara 100 zaidi. Utatumikiaje mabwana wawili?
Na kuuliza wewe mchungaji, utawezaje kuwatumikia mabwana wawili? Utawezaje? Utawezaje? Maana Mungu, Yesu mwenyewe anawauliza watu wananionaje kule nje? Yesu anawauliza hivyo. Alikuwa anamaanisha wananiona mimi ni kama nani? Kwa lazima ijulikane duniani wewe ni nani, ni mchungaji, ni mwanasiasa, au wewe ni mtume, au wewe ni nani? Lazima kila mtu ana cha kwake duniani. Na ndio maana tukuona hao hao manabii, hao hao mitume. Yaani hivi vitu vya kijingajinga vimekuja juzi tu. Wewe huyo huyo ni mtume, huyo huyo ni nabii, huyo huyo ni profeti, huyo huyo ni mchungaji, huyo huyo ni mwimbaji, huyo huyo wewe. Hebu soma Biblia, kulikuwa na maprofeti hao hao, kulikuwa na wainjilisti hao hao, kulikuwa na wachungaji nani, makuhani walikuwa na makuhani, manabii walikuwa manabii, mitume walikuwa mitume. Hivi vitu mbwembwembwe vya kijinga, hebu nyinyi wachungaji mviache. Wengine tunavyoongea mnaona kama hatujui Biblia. Mfumo wa Biblia, system ya injili ibaki pale pale. Ukiitwa kuwa mchungaji, acha na siasa. Siasa na Mungu haviendani. Ninawauliza nyinyi wachungaji, siasa na Biblia vinaendana vipi? Msisingizia kina Danieli, sijui Danieli alikwenda huko, sijui kulikuwa na nini, sijui kulikuwa na nini. Nyinyi, hili ni agano jipya ambalo mitume waliitwa, na tunaanza, kanisa linaanzia kwa mitume. Mitume waliacha vyote wakawa watumishi wa Bwana, wavuvi wa watu. Na Yesu akasema acheni vyote mnifuate. Aya, wewe uchungaji wako na mwanasiasa vinaenda wapi? Unataka nini? Si kwa kuchumia tumbo. Tamaa ya pesa inatafuta madaraka. Tamaa ya pesa ni kutaka vitu vingine ambavyo visivyo kuhusu na huwezi kuvitekeleza vyote. Kama unataka kuiongoza Tanzania ama kama unataka kuongoza nchi mahala fulani, unataka kujipenyeza huko ufanye vitu fulani, sidhani. Watumishi wa Mungu wamekufa, hawakutaka madaraka. Na ndio maana kuna mchungaji mmoja siku moja akasema, mimi sitaki kuwa mbunge au kuwa nani, mimi ni mkubwa sana, sitaki, sijaitwa kuwa hivyo. Lakini mwisho wa siku akabadilisha kauli yake, na watu hawakuizingatia hii kauli. Kwa nini ameenda kule? Hawakuizingatia kauli ya kwanza, alafu amekuja kwenye kauli ya pili na ameshakuwa kiongozi wa serikali na ni mwanasiasa. Siasa na Biblia ni vitu viwili tofauti. Siasa na Mungu ni vitu, ni maji na Mungu akusaidie. Mungu akupe neema. Wapo wachungaji wengi wameacha siasa kwa ajili ya kuwa watumishi wa Mungu. Wengine wameacha ubunge kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wengine wamefanya hivi. Unapoitwa kwenye kazi ya Mungu, Mungu ana wivu. Hataki kuchanganya mambo mawili. Kwa hiyo niseme niwashukuru watumishi wa Mungu kama mmenielewa. Nizungumzie sana wakina watu ambao wana nafasi kubwa ya kuzungumzia haya mambo ya Biblia, ya kanisa na serikali. Ninazungumzia sana. Mimi sizungumzie sana haya mambo sana kwa sababu tunazungumzia wengine mambo ambayo yanaweza kuwa yako mbali sana na upeo wa wachungaji wengi ambao nyakati hizi wana mtazamo kuwa yani wao wanaona tu ni maendeleo tu. Yaani unajua kanisa la leo na wachungaji wa leo wanapoona na nimekuwa mbunge anafurahia, nimekuwa mtu fulani na cheo cha uchungaji na ni mbunge na ni prophet na nini. Yaani hicho ndio yeye anaona, yani hapo ndio mwisho mambo. Kumbe unajilisha upepo na ujinga tu. Ni tamaa tu imekusumbua. Ukipata wewe ni dokta, ukipata wewe ni profeti, ukipata wewe ni mbunge, huyo huyo ni waziri, huyo huyo ni nini? Nini sasa? Mwisho wake nini sasa? Faida yako? Faida yako ni nini ukipata vyeo vyote hivyo? Nini faida yako ni nini? Wachungaji msipoteze dira, makanisa msipoteze dira. Rudieni kwenye kuwaonyesha watu.
Msidili na serikali. Maaskofu, sisi ni jicho la ulimwengu. Ninarudia, wachungaji, sisi ni jicho la kanisa, la dunia. Ndivyo tumewekwa duniani kuwaonyesha wabunge, kuwaonyesha dunia, kuwaonyesha maraisi kwamba mama usifanye hivi, baba usifanye hiki, kuna hiki kinaashiria. Sasa kama umechaguliwa kutimiza unabii mbaya, basi fanya rais. Kama umechaguliwa kutimiza unabii mbaya, basi fanya nabii. Basi we kama umechaguliwa kutimiza unabii mbaya, chaguliwa. Kumbuka, ukitimiza unabii mzuri utaenda katika uzima milele. Ukitimiza unabii mbaya utaenda jehanamu. Hasa chagua, sisi tumeshakwambia. Na ndivyo Biblia inasema, piga kelele usiache, waambie watu kosa na dhambi zao. Maana usipofanya hivyo utadaiwa. Kwa hiyo niseme na makanisa yote na nitoe pole kwa kanisa la Mwakipesile kuweko ndani. Hiyo ni nafasi yake, mwacheni atumikie. Neema ya Mungu atakayotoka nayo ndani inaweza ikawa ni kubwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo msianze kushadadia kwamba toka mtoeni mmemwonea. Hata kwako kutafika, kwangu kutafika, kwa sababu kunako kuja huko ni kukamatwa tu. Yaani ulimwengu tunakoelekea hakuna atakayekuwa salama. Mkristo wa kweli hakuna atakayekuwa salama kwenye maisha yake. Wote watakuwa ni wabaya kutokana na ulimwengu unaenda kutengenezwa. Wote watakuwa simama kwenye haki ya Biblia, tutakuwa wabaya tu. Kwa hiyo ni vizuri kukita makucha yetu kuona Biblia inasema nini ili tuwe salama. Ni kukubali kukaa kwa Yesu Kristo na kuwa yeye ndiyo mtetezi, atuonyeshe nini cha kufanya, akiinua mbunge huyu, akiinua rais huyu. Wewe ni kuombea na kusema tunatakiwa tufike salama. Nikutakie neema. Asante kwa waliomwombea Makonda kwa kuweza kusimama hapo mpaka dakika hii, na tuzidi kumwombea, na naamini anaweza akawa kafika mbali na anaweza akawa rais huko. Maajabu ya Mungu ambayo yanaonekana kwake, anaweza akafika rais na watu wakashangaa kama walivyoshangaa kwa Magufuli. Mungu akubariki sana ambaye umemwombea, na mimi pia unayeniombea huduma yangu hii ambayo naweza nikazungumza vitu kinyume kidogo na mitazamo ya wachungaji na maaskofu wengi, lakini msingi wetu ni neno la Mungu. Tukilifahamu hili neno ni dira, hatutaweza kuteteleka na hatutagombana na serikali. Kwa hiyo mimi nampongeza Papa pia mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na marais wengine wa mataifa mengine, Uganda, Kenya na sehemu mbalimbali, Marekani, wote nawapongeza kwa sababu wapo kwa sababu za msingi za kiunabii. Ukiangalia Biden sijui wa Marekani, Uganda Museveni, yule wa Kenya, wote wale wamekuja. Ratiba za mbingu duniani zinachora kwamba huyu atatimiza kitu fulani, huyu atatimiza kitu fulani, huyu atatimiza hiki, na mwisho wa siku tutaenda kugonganisha pale. Lakini moja tu ni kwamba mwisho utafika, serikali mpya, dunia moja, utawala mmoja, dini moja, wote mataifa hawa, marais wote, vyama vyote havitakuwepo, kutakuwa na kitu kimoja, sheria moja, msemo mmoja, kila kitu kitakwenda na kitawatazama wanaosimama kinyume na serikali hiyo. Ni watumishi wa Mungu, wataanza kuuawa. Kwa hiyo kila mtu atapitia kuteswa na mateso, atakinywea kikombe. Je, uko tayari kukinywea kikombe? Hayo ndiyo mambo yanavyokwenda. Watu wa Mungu, turudi kwenye sura ya kanisa na target ya kanisa. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Kumbuka tu kuchangia huduma hii kwa namna moja ama nyingine, vile Mungu atakavyokuwezesha. Namba za simu ziko hapo. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.